Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, Biblia inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu alipowajaa watu, alijaa kwa watu wote. Alijaa kwa wanawake, alijaa kwa wanaume. Haikuonyesha kwamba ni nani ambaye atakuwa nani na nani hatakuwa nani. Biblia inasema amewaita wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii. Haisema amewaita wanaume kuwa mitume au nimewaita wanawake kuwa walimu. Biblia inapokuja kugeneralize na kuja inasema wote wameitwa, we are called. Mathayo 28:19 anasema akaja kwa akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili na kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Hasema akawaita wanaume akawaambia nendeni. It is for everyone. So wito wa Agano Jipya hasa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu hauna ubaguzi wa jinsia. Lakini tamaduni za Kiyahudi hazisupport sana uwezesho wa mwanamke kuchukua mamlaka au nafasi za kiroho. So unaposoma Biblia kuna mambo ambayo ni ya kitamaduni, alafu kuna mambo ambayo ni ya kiungu. Ndio maana kuna baadhi ya mambo ambayo utagundua Paulo alikuwa anasema hapa sio Bwana ni mimi, is himself. So kuna vitu ambavyo ni tamaduni za Kiyahudi, alafu kuna vitu ambavyo ni maelekezo ya kimungu. Kwa hiyo mwanamke anaweza akapata nafasi na akahudumu pia kwa uwezesho wa Roho Mtakatifu na kwa kibali cha Mungu.
Sasa kwa minajili hiyo, unadhani ni kwa nini jamii sasa ya leo inaamini kwamba mwanamke hawezi kusimama kwenye madhabahu akawahudumia watu?
Sasa hiyo ndo nimesema kwanza ni ukiritimba. Yaani ni kuna ule, it is a system, ni mfumo fulani. Ni wa kitamaduni sana. Kwa mfano hata hapa Tanzania ukienda kwenye jamii za Kisukuma, jamii hata za Kimasai na jamii mbalimbali tu za hapa Tanzania, unaona namna ambavyo wanamchukulia mwanamke kuwa. Ni tamaduni zao. Na Yesu wakati anakuja, alikuja kuredeem culture. Watu waliokuwa mstari wa mbele kusupport huduma ya Yesu walikuwa ni wanawake. Na ukiona kwenye tamaduni za Kiyahudi mpaka mwanamke ameandikwa, ujuage alikuwa ni tangible kweli kweli. Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 2 inaeleza watu walikuwa wanatunza huduma ya Yesu kifedha walikuwa ni wanawake. Hakuwa wanaume, hakuna mwanamke hata mmoja, hakuna mwanaume hata mmoja ambaye anataja financially kuibeba huduma ya Yesu kama wale wanawake wakina Maria Magdalena, wakina Susana. Tunaweza tukaona ni utumishi wa kimadhabahu kabisa, kwa sababu Biblia inasema walikuwa wanaambatana naye kila mahali walipokwenda. Lakini tunaona kwenye baadhi ya makanisa ya kwanza yalikuwa yanafanyika kwenye nyumba za wanawake.
The Spirit.